Yes.
Usinyanyase wenzako. Usinyanyase wenzako.
Tuombeane ndugu zangu, maisha ni dhamana, wainuke nao nao. Ni nani ajuaye kesho?
Ni haya we,
Ni nani ajuaye kesho?
Ni haya.
Yeah, Yusufu alipokuwa kijana mdogo, ndugu zake walimtesa na kumuuza, lakini hawakujua kusudi la Mungu kwake, lakini hawakujua mpango wa Mungu kwake. Sikiliza, mipango ya Mungu si ya watu, mipango ya Mungu ni ya Mungu, mawazo ya Mungu si ya watu, mawazo ya Mungu ni ya Mungu. Oh, Yusufu kawa waziri. Oh, Yusufu kawa waziri. Kesho ikafika, waliomtukana wakabaki wanashangaa, waliomdharau wakapiga magoti kwake. Unayemwona ni mnyonge leo ndiye mwenye nguvu kesho. Usimdharau mtumwa wako, anaweza kuwa bosi kesho. Dharau za nini? Tuheshimiane. Majigambo ya nini? Mwenye kesho ni Mungu. Leo umepata, mwenzako kakosa. Ombe,
Ombe,
usiwacheke wasiokuwa navyo, waombe.
Waombe.
Mbona unasahau ulikotoka ndugu yangu? Mbona unasahau ulikotoka ndugu yangu?
Si vizuri.
Pesa kidogo tu ni shida, tumeota kiburi. Wapangaji wako na wateso na zani hukupanga. Yeah. Watu wakija ofisini mwako, kauli zako si nzuri. Yeah. Kuinuliwa ni dhamana, sijione umefika. Walikuwepo waliojiinua, walishushwa. Walikuwepo waliojivuna, walishushwa. Mshukuru Mungu kwa nafasi ulionayo. Ni kweli umesoma,
Usinyanyase wenzako.
Wewe ni askari,
Usinyanyase wenzako.
Wewe ni dokta kazini, Umejaliwa una pesa na mali,
Usinyanyase wenzako. Usinyanyase wenzako.
Umepewa dhamana ya kuwa hakimu.
Usinyanyase wenzako.
Baba ewe, mama we,
Usinyanyase wenzako.
Ishi na watu vizuri,
Usinyanyase wenzako.
Kumbuka nawe ulikotoka. Maisha haya mbona yanapita,
Usinyanyase wenzako.
Ulipofika mshukuru Mungu.
Usinyanyase wenzako.
Nao wanatafuta ila wanakosa.
Usinyanyase wenzako.
Mungu si budara, atawapa nao.
Usinyanyase wenzako.
Hata rais alifundishwa na mwalimu,
Usinyanyase wenzako.
Lakini leo mwalimu yuko chini ya rais.
Usinyanyase wenzako.
Jifunze kushuka unapofanikiwa. Palikuwa na dokta mmoja
Zamani,
palikuwa na dokta mmoja
zamani,
Kuna mgonjwa alikwenda kwake kutibiwa yaya. Baada ya matibabu ikaja bili ya malipo, mgonjwa akashindwa kulipa pesa zote kwa wakati. Dokta akamtukana, masikini mkubwa wewe. Dokta akamtukana, masikini mkubwa wewe, umeanzeje kuja kwa dokta bingwa ukiwa masikini? Kwangu wanakuja watu wenye pesa, mafukara hamuwezi tiba zangu. Ati mjinga mkubwa, umenipotezea muda wangu wewe.
Sawa.
Nimeacha wagonjwa wa maana nahangaika na wewe. Siku dokta kasingiziwa kesi ya, japo ilikuwa kesi ya kusingiziwa, lakini ya kufungua. Uliandaliwa ushahidi tosha, japo wa uongo. Ikafika siku ya kwenda mahakamani kizimbani, ile aingie ndani kizimbani, anamkuta hakimu ni yule yule aliyemtukana. Dokta kaishiwa nguvu Dokta akajua nimekwisha.
Sana.
Dokta kaishiwa nguvu Dokta akajua nimekwisha.
Sana.
Ilipoanza kesi, hakimu kahukumu kwa haki, hakulipa mabaya, hakulipa.
Ubaya, hakulipa mabaya, hakulipa ubaya. Dokta kashinda kesi mana alisingiziwa. Hakimu hakukubali rushwa kufunga mtu asiye na kosa. Dokta kampata hakimu ili aombe msamaha. Nilikutendea ubaya wewe, we umelipa wema. Nilikutendea ubaya wewe, we umelipa wema. Ungelipa ubaya, leo ningekuwa jela. Ungelipa ubaya, leo ningekuwa jela. Leo nimejifunza wema ni akiba. Ayaya. Tena nimejifunza usimdharau mtu. Ni kweli umesoma,
Usinyanyase wenzako,
wewe ni askari,
usinyanyase wenzako,
wewe ni dokta kazini, umejaliwa una pesa na mali,
usinyanyase wenzako, usinyanyase wenzako,
umepewa dhamana ya kuwa hakimu.
usinyanyase wenzako,
Baba ewe mama we,
usinyanyase wenzako,
ishi na watu vizuri,
usinyanyase wenzako,
kumbuka na we ulikotoka.
usinyanyase wenzako,
Maisha haya mbona yanapita,
usinyanyase wenzako,
ulipofika mshukuru Mungu.
usinyanyase wenzako,
Nao wanatafuta ila wanakosa.
usinyanyase wenzako,
Mungu sabudara atawapa nao.
usinyanyase wenzako,
Hata rais alifundishwa na mwalimu, lakini leo mwalimu yuko chini ya rais.
usinyanyase wenzako, usinyanyase wenzako,
Jifunze kushuka unapofanikiwa.
usinyanyase wenzako,
Tuombeane ndugu zangu, maisha ni dhamana, tuombeane wainuke nao.
usinyanyase wenzako.
Luvanda Studio.